Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Alleluia, alleluia.
The grace to become a visionary. The grace to become a visionary. Ni vizuri kumwomba Mungu akupe neema ya kwamba utakuwa mtu mwenye maono. Kwa sababu gani? Because vision is one of the spiritual laws that determines your success and your greatness. It is one of the spiritual laws. Ni sheria moja ya kiroho ambayo itadetermine utainuka kiwango gani katika maisha haya. Wacha nikwambie, unaweza kujidanganya ya kwamba nitakaa tu hivi na ninajua Mungu atatafuta njia ya kuniinua na Mungu atatafuta njia ya kunibariki. Lakini wacha nikwambie, Mungu anapokuja kwako anauliza ni nini unaona. Praise the name of the living God. Hata kama Mungu ako na mpango na anakuzungumzia, kama hauoni kile anataka uone, anawachana na wewe na unaendelea na kile wewe mwenyewe unachoona. So what is a vision? A vision is just a clear picture of your tomorrow. It is a clear picture of your future. It is a clear picture of your destiny. Praise the name of the living God. Hallelujah. And there is a difference between sight and vision. Jina la Bwana ipewe sifa. Every animal can be able to see, but not every animal has been given the power of vision. What distinguishes you from the animal kingdom is the power of... We, simuniangalie. Praise the name of the living God. Tunashukuru Mungu kwa watumishi wote walio katika nyumba. Nimesema nini? What distinguishes you from the animal kingdom is vision. Praise the name of the living God. And not everybody who has eyes has vision. Hallelujah. And not everyone who is blind. There are blind people who has great vision. They even have greater vision than the people who see. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na wewe uko hapa tu na unaona tu. Jina Bwana ipewe sifa. Uliza jirani, unaona nini? Mungu alimwambia Ibrahimu in the book of Genesis chapter 13 and verse 14. Mungu alimwambia, hata kama Abrahamu nimesema nitakubariki, itategemea unaona nini. And the Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. Look at this. For all the land which you see, I give you to you and your descendants forever. All the land, I'll give you the land that you see and not the land that is available. Praise the name of the living God. There is a difference between the available land, Abraham, and there is a difference between the land that I'm going to give you. I am going to give you the land that you see. And that is why we need to be the grace to become visionaries. Praise the name of the living God. People who can be able to see great things. Praise the name of the living God. That God can be able to accomplish in our lives. Praise the name of the living God. In our future. Let me tell you, it doesn't matter where you are. If only what you have is a great vision, you are blessed. Haijalishi mahali yuko katika maisha. Unaweza kuwa katika kanyumba ka 6 by feet, 6 by 6 feet. Kitanda ni ya 3 by 6. Hiyo space ingine ndio unaweka stove. Jina la Bwana ipewe sifa. Haijalishi yako kanyumba, hizo kuta za nyumba hazitazuilia maono yako. Praise the name of the living God. Hizo kuta za nyumba hazitazuilia uwezo wako wa kuona mambo makubwa ambayo Mungu atayafanya baadaye. Mungu akamwambia Jeremiah in the book of Jeremiah chapter 1 and verse 11, bado akamuuliza Jeremiah, Jeremiah, ni nini unaona? Moreover, the word of the Lord came to me saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of almond tree. The Lord said to me, you have seen well, for I am ready to perform my word. Can you give us in another version? The Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Praise the name of the living God. So Mungu akamwambia Jeremiah, you have seen clearly, you have seen well, you have seen correctly. Praise the name of the living God. A clear vision gives you speed. When you have a clear vision, it gives you speed. Why? Because a clear vision will help you to remain focused. That is why the Bible says in the book of Proverbs 29 and verse 18, that where there is no vision, people perish. But I love the NIV version. It says, where there is no vision, the people cast off restraint. But blessed is he who keeps the law. NIV says, where there is no revelation, the people cast off restraint. That means you cannot restrain somebody who doesn't have a vision. Sisi kila mmoja wetu tuko na masaa 24 na tuko na mambo mengi ya kufanya. Wacha nikuambie wapendwa, katika hii maisha kuna mambo mengi unaweza kujipatiana kwake, lakini kile huwa kinatuzuilia ya kwamba sitajipatiana kwa mambo haya na yale ni kwa sababu nasema hayalingani na yataniondoa kwa maono yangu. Praise the name of the living God. Kwa sababu naona kama maono yangu yanalenga pale na nianze kwenda pembeni na nianze kufanya mambo yatakayodhuru maono yangu, ni kumaanisha ya kwamba sitafika. So mtu ambaye ako na maono, Biblia inasema ya kwamba you restrain yourself because of the vision that you have. Unakuta ya kwamba kuna mambo, because the difference between a vision and a wish, kuna watu wana wish tu, if I could become an international preacher, I wish ningekuwa na kampuni yangu na vile watu hawana kazi niandike watu kama 500. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuwa na so many wishes. The difference between a wish and a vision, it is because in your vision, praise the name of the living God, you are ready to do whatever it takes for your vision to become a reality. 1 Timothy in chapter 4 and verse 15, Paul told Timothy that this vision that you have, if you give yourself wholly, everyone will see your progress. Be diligent in these matters. Give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. Paul is discussing with Timothy concerning his vision. And Paul is telling Timothy that you must be diligent in these matters and you must give yourself wholly to them. And when you do that, everyone will see your progress. Progress does not come because you are wishing to become. Progress comes because you already have set goals. Praise the name of the living God. Hallelujah. You already have a roadmap. You have tasks to fulfill. You know what you are supposed to do. And you give yourself wholly. And the Bible says you make progress towards your goals. And then your goals helps you to fulfill your vision. Praise the name of the living God. Mtu ambaye ana wish, anakaa tu, anasema I wish I would become. I wish I would be this. Lakini mtu ambaye ako na maono, jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. You are diligent. Unaweka bidii kwa maono yako. Na unapoweka bidii kwa maono yako na unajipatiana kabisa, praise the name of the living God. Hallelujah. Unaanza kuchukua hatua. Watu wanashangaa, hizi hatua anazochukua hivi, mbona anachukua hizi hatua kubwa kubwa? Kumbe ni kwa sababu number one, you see clearly. Praise the name of the living God.
You are focused. You are able to cast, you are able to restrain yourself because you know where you are going. You are able to cut off so many things in your life. Unaondoa mambo mengi katika maisha yako ambayo hayalingani na malengo na maono yako, na unajipatiana kwa yale yatakayokusaidia kutimiza maono yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Do you have a clear picture of your future? Do you have a clear picture of your destiny? Praise the name of the living God. Are you giving yourself wholly so that everyone will be able to see your progress? Praise the name of the living God. May God give you the grace today. Hallelujah. To become a visionary. Wakristo wengi shida tulio nao ni ya kwamba tunafikiria Mungu tutakaa tu na afanye mambo kwa niaba yetu. Wapendwa, hata kama tunaomba, Mungu atatenda sawasawa na maono tuliyo nayo. Jina la Bwana ipewe sifa. Lazima ukubaliane na Mungu. Hata kama Mungu ananena, lazima nikubaliane na yeye kile ambacho ananena juu yangu. Already Mungu alikuwa ameongea juu ya kumbariki Abraham, lakini bado anamwambia kile nchi utakayoona. Already Mungu amedetermine nchi atakayompatia wana wa Israeli. Hata wakati walipofika katika hiyo nchi, Mungu aliambia Musa, send 12 spies representing all the 12 tribes of Israel. Na wakati walipoenda hawakuwa na maono isipokuwa ni Joshua na Caleb. Alikuwa na maono ya kuchukua ile nchi. Wengine wakasema, hii nchi ni ngumu kuichukua, haiwezekani. So Mungu hatakupatia nchi kwa sababu yeye ameamua kukupatia. Atakupatia kwa sababu hata wewe ukiangalia mahali ambapo Mungu anakupeleka unakubaliana na yeye. Praise the name of the living God. Unakubaliana na yeye. Joshua na Caleb walisema kama Bwana amependezwa na sisi atatupatia hii nchi. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. If the Lord is pleased with us, he will give us the land for a possession. Jina la Bwana ipewe sifa. Lazima ukubaliane na Mungu. Na ukikubaliana na Mungu, God is going to supply. Provision comes because of the vision. I remember when God spoke to me that if I just stay in the local church, the local church is just a kitchen garden. And what he is going to supply is a jembe, is a panga. Praise the name of the living God. The things that goes with a small kitchen garden. Our God is an entrepreneur. But God told me, if you go out and serve the body, serve the nation, praise the name of the living God, I'll give you graces. I'll give you resources. Huh? So provision comes because of the vision. So even when you are praying, oh God, I want to become this, God will ask you, what is your vision? Maono yako ni gani? Nini unataka kufanya na hiyo neema? Nini unataka kufanya na hiyo pesa unaniomba nikupatie? Ndiyo, niko na uwezo wa kupatia hiyo nguvu, lakini utaenda kuitumia na nini? Mimi sipatii watu nguvu tu kwa ajili wasikie tu vizuri wako na nguvu, wako na upako. Wakati Yesu alitiliwa mafuta, alisema Roho wa Mungu ako juu yangu. And he was very clear of his mandate, ya kwamba ninaenda kuwafungua waliofungwa, kutangaza habari njema. Alikuwa very clear na mandate yake. So wakati hata ninaomba upako, lazima Mungu aone ya kwamba I am very clear, because wengine wakipatiwa upako wanaweza kutumia kuharibu maisha ya wengine. Sio kila mtu unaweza ambia panda kwa hiyo bulldozer. Mwingine ataenda akibomoa nyumba za wenyewe. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Lazima Mungu akupatia nguvu, ajue ya kwamba unajua jinsi ya kuzitumia. That is why hatuwezi kuachilia watoto vitu kama panga ama visu ama hata wembe. Unless wewe ni Mswahili, mtoto akilia wembe unampatia. Unajua mtoto anaweza kujikata na wembe. Na wewe kuna vitu Mungu anaweza kukupatia katika maisha yako zikudhuru wewe mwenyewe. Kuna pesa Mungu anaweza kukupatia zikudhuru wewe mwenyewe. Jina la Bwana ipewe sifa.
Leo hata nikipatiwa bilioni 1 nitauliza mwenye ameleta kama unaweza ongezea quarter. Because already najua hiyo bilioni 1 mahali itaingia na haitanisumbua. Praise the name of the living God. Haitaniweka kiburi. Jina la Bwana ipewe sifa, kwa sababu ninajua ya kwamba hii bilioni 1 already imekuja, kuna maono ya kuifanyisha kazi. Lakini kuna mtu akipata bilioni 1 hapa kichwa inaruka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu hakukuwa na vision and a lot of provision has come. I pray that God is going to raise great visionaries in our midst, watu walio na maono, maono ya kubeba utukufu wa Bwana, maono ya kutumiwa na Bwana kwa njia kubwa. Si Mungu atupatie maono, kwa sababu Mungu anafuata kanuni ya maono kuinua watu. Leo kuna watu siku ya leo wamekufa na wameenda kuzimu, Mungu akiangalia. And it is eternal. Haiwezi badilishwa. Mbona Mungu amekubalia waende? Ni kwa sababu Mungu ametupatia uhuru sisi wenyewe tuchague maisha yetu vile tunataka yawe. Na hata kama yeye ni Mungu na ako na nguvu, hawezi kuja kubadilisha uamuzi wako. So hata kama Mungu ako na kusudi kubwa na maisha yako, anauliza unaona nini? Praise the name of the living God. Unaona nini? Ili Mungu akusaidie, kwa sababu wakati unaona maono unayoyaona na uko tayari kujipatiana, inakuwa hata rahisi Mungu kufanya kazi na wewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Inakuwa very easy for God to work with you because already uko na malengo, uko na mwelekeo, unahitaji tu neema, and the Bible says the grace of God is sufficient for us. Praise the name of the living God. Receive the grace to become a visionary in the mighty name of Jesus. My sons and daughters will be for signs and wonders. Lazima kuwe na watu hapa wanaobeba maono makubwa. Mungu atakubariki kwa sababu ya maono. Kuna wakati hii church ilikuwa tu a vision. Tukatengeneza ka model. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi nimeona mahali Mungu amenitoa. Ni maono tu. Mimi nianza kuishi Nairobi nikiwa na miaka 16. Ha? Nikaingia kwa kazi ya mjengo kwa sababu hakuna kazi nyingine nilikuwa napata. Mtu wa mkono wa kupiga sandpaper nalipwa 35 bob. But within a very short time nilikuwa contractor. Jina la Bwana ipewe sifa. So life is not about where you are, it's about the vision. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Nilipopata kazi as a civil servant, nikawa na maono, nikaona hii kazi sasa, hii mshahara haitoshi. Wacha nitafute a side hustle. Nikajifundisha mambo ya tailoring, dressmaking, nikawa a designer, nikaanza kupata pesa mingi kuliko mshahara. Maisha ni maono. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu akaona haya, huyu kijana ako na maono, wacha nimpeleke katika ufalme wangu. Hata Mungu anataka watu wenye maono. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Akaona mtu ambaye ako na maono, nikimweka katika ufalme wangu atakuwa na maono. Na mimi nimesema hata wakati kabla sijakuja hata hapa Nakuru, I had a vision ya kutumikia Mungu. Na nilikuwa ninajua vile ninavyotaka kumtumikia Mungu. Sikuwa na pesa, sikuwa na uwezo mkubwa, sikuwa na watu wa kunisaidia, but I had a vision. Praise the name of the living God. Nilikuwa nataka nimtumikie Mungu kwa njia ya heshima na kwa njia ya utukufu. I remember our first, mimi hakuna wakati ninunua zile forms za kukalia. Viti zetu za kwanza tulishona viti nzuri, na mimi ndio nilishonea kwa nyumba yangu. Viti zetu za kwanza nikashona 40 na za pili 40. I remember wakati nienda Gikomba kuchukua material za the first 46, gari iliishia mafuta Kikopey. Tukatafuta gari ingine ya kutuvuruta ikatuweka mahali hapa. Nilikuwa na 100, nikanunua mafuta ya 100 tukaweka, tukafika nyumbani. Nikaomba machine. Ha? Wakati tulikuwa tunatoa viti hapa Grey House, watu wengine wanaangalia wanasema, hii kanisa imepewa pesa na wazungu. Unaona zile viti wanatengeneza na ni kanisa mpya. Kanitha njerũ ĩngĩruta mbeca kũ? Praise the name of the living God. It is not an issue of money. It was an issue of vision. I desired to set the standards of serving God. Praise the name of the living God. Kuna viwango nilisema ya kwamba mimi sitatumikia Mungu na kiwango hiki. Nikasema nitainua kiwango. Kwa sababu ukiwa na maono, you give yourself wholly.
So ninahubiri lunch hour, nikienda jioni mimi ni fundi. Na kwa sababu nilikuwa najua kushona, kwani iko nini? Nani atajua ilishonwa na nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Sasa hii ministry tuko na viti karibu ngapi? Tukikusanya viti zile zote tumenunua hapa katika ministry, tuko na zaidi viti karibu 20,000. Lakini zilianza kushonea kwa nyumba. Praise the name of the living God. Na ni viti ukiweka kila mahali, kiti na muheshimu Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. May God give you the grace to become a visionary. Usiseme sina pesa. Praise the name of the living God. You can become a visionary without a lot of money. Sio lazima uwe na pesa. Maisha yanaanza na maono. Na Mungu anaangalia watu wenye maono. Kwa sababu mtu mwenye maono, Mungu anasema huyu ninaweza kufanya kazi na yeye, kwa sababu anaweza kuona clearly kile ambacho anataka kufanyika. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwaka wa 2016 tulipoenda Nigeria kuona makanisa makubwa ya kwamba tuko na maono siku moja ya kujenga Kingdom City. Hakuna mtu angefikiria jambo kama lile inawezekana kupata hata mamia ya eka ya shamba. But you know, vision is powerful. Mimi nimeona nguvu za maono, wapendwa. Wakati uko na maono, maono yako na nguvu ya kupenyesha. Jina la Bwana lipewe sifa, na yakadhihirisha ukuu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukuu wako unaonekana katika maono uliyobeba katika jina la Yesu. Mungu anaposhuka, anashuka kwa sababu ya kile unachoona. Anakuuliza kama baba wetu wa imani, what do you see? Praise the name of the living God. Hallelujah. What do you see? And that is why the Bible says, where there is no vision, people perish. The second thing that we see from the Bible, people perish because of lack of knowledge, but also people perish because of lack of vision. Kwa sababu kama hauelewi Mungu anasupport maono, unaweza kaa tu hivi ukisema, oh, najua Mungu atanibariki, oh, Mungu najua Mungu ataniinua. Hata miujiza Yesu alifanya, alisema according to your faith. Hiyo sawasawa na imani yako ni kumaanisha sawasawa na kile unachoona ninaweza kukufanyia. Ndiyo, mimi ni Mungu, lakini unaona nini? Nitakutendea sawasawa na kile ambacho unaona. Jina la Bwana lipewe sifa. I refuse to be short-sighted because the God I serve is a mighty God. He is a mighty deliverer. Receive the grace to become a visionary, a visionary for your family, a visionary for your children. Oh my God, in the mighty name of Jesus. Tunahitaji watu walio na maono hata kwa ajili ya jamii zao, watu wanaoona jamii zao zikikaa maisha mazuri, watu wanaoona Mungu akiwapanulia mipaka katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Receive the grace to become a visionary. Can somebody declare, I receive the grace to become a visionary in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Mimi nimeona, the grace of God is multifaceted. Yaani neema ya Mungu ni ya aina nyingi. Na mimi nimeona hata kuwa na maono katika maisha ni neema tu. Because mnaweza kuwa na watu wawili. Hata hawa watu wawili muwe pengine hata kiwango chenu cha masomo ni the same. Hata uwezo wenu wa kifedha ni everything is the same. At some point in time kuna watu tulikuwa kiwango kimoja, pengine hata walikuwa bora kuniliko. Lakini kile kitaleta tofauti miaka inaposonga mbele, kile kitaleta tofauti katikati ya hawa watu wawili walio na the same opportunity, walio pengine na the same level of potential, ukiwaangalia, kile kitakacholeta tofauti miaka inapoendelea ni maono waliokuwa nayo. Jina la Bwana ipewe sifa. Wapendwa, mnaweza kuwa pamoja siku ya leo, lakini kile kitawatofautisha 5 years from now, 10 years down the line, kile kitakachowatofautisha ni maono uliyokuwa nayo. Because katika masaa yako 24, katika pesa ambazo Mungu atakazo kusaidia na every opportunity utaielekeza katika maono yako. Jina la Bwana ipewe sifa. Na kwa hivyo utaona ya kwamba ndio Paulo anamwambia in that first Timothy 4:15, anamwambia ya kwamba be diligent in these matters. Give yourself wholly, and everyone will see your progress. Give us in New Living Translation tuone vile inavyosema. Inasema, give your complete attention to these matters. Throw yourself into your task. So you divide your goals into tasks. Throw yourself into task so that everyone will see your progress. Praise the name of the living God. Yani, Biblia inasema you throw yourself. Weikie, ujirushe na useme ninajipatiana. Praise the name of the living God. To the task that are going to help me to fulfill my vision in this life. Praise the name of the living God. And that is what helps you to cut off a lot of things. Unaondoa mambo mengi katika maisha yako kwa sababu there is an area you are giving yourself a lot of attention. Jina la Bwana ipewe sifa. Iwe ni masomo na umesema one day I'll have a master's, I'll have a doctorate. Praise the name of the living God. Unalenga pale. Jina la Bwana ipewe sifa. Mpaka siku moja watu wanauliza, how did you make it? Juzi nilikuwa ninasoma juu ya mtu mmoja ambaye alianguka mtihani wa KCPE mara 8, lakini siku ya leo ako na degree. Lakini shida ya Kenya ni kwamba hana kazi. Jina la Bwana ipewe sifa. Lakini alianguka mara ngapi? Mara 8. Lakini bado ako na degree. Wewe ulianguka tu mara moja uka give up. Na ulikuwa umekaribia. Kwanza ulikuwa na C, ulikuwa ufanye ingine moja upate C plus. Lakini kwa sababu haukutaka, you did not throw yourself. Praise the name of the living God. Wapendwa, kufaulu sio tu bahati. Oh, huyu alipata bahati. Sio tu bahati. Ni kujipatiana, ni kutoa maisha yako. Na unasema I throw myself. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajipatiana na kila kitu. All that you are, all that you have, you give your life, you give yourself into a certain cause. Because the greatness of a man is determined by the cause they live for and the cost they are willing to pay for it. You must choose a cause in this life and be willing to pay the cost, and then you are going to become. Praise the name of the living God. So that your vision will not just be a wish. Because if wishes are horses, even beggars would ride. Kila mtu angekuwa na kila kitu kama ingekuwa inafanyika tu kwa sababu you wish. I wish ningekuwa hivi. I wish ningepata hii. I wish ningefanyika hii. Hapana. You must choose a cause. That is what determines your greatness. It is determined by the cause you choose, you live for, and the cost you are willing to pay for it. Hata Yesu alisema mtu akitaka kujenga mnara akae chini ahesabu gharama. Lazima uwe tayari maono yako kulipia gharama yeyote ambayo itahitajika. Jina la Bwana lipewe sifa. Maono yako sio maono kama unataka tu yatimie bila wewe mwenyewe kujipatiana. That is just a wish. Maono inakuwa maono kwa sababu you give your everything. You give your everything to your vision, your time, your resources, your mind. You put a lot of thinking. Mimi usiku na mchana nafikiria juu ya maono yangu. The few minutes I have in bed before sleep catches up with me, I am thinking about the vision. Praise the name of the living God. Lazima ujipatiane kwa maono yako. Si Mungu atupatie watu walio na neema ya kuwa na maono makubwa. Kama tutaweza kutake territories for Jesus. Oh my God, there must be visionaries in the kingdom. The kingdom of God, in the mighty name of Jesus, will suffer if we don't have men and women of vision. And these are not ordinary men and women, but men and women of great visions. Watu walio na maono makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Wanasema, if I am partnering with God, God is the greatest partner you can ever find in this life, because he is able to supply all that you need. Paul said, I know whom I have believed, and I know that he is well able to accomplish that which I have entrusted to you. Because if God is your only partner, Praise the name of the living God. He is well able to accomplish that which you entrust to him. Hauhitaji 10 partners ukiwa na Mungu. Unahitaji Mungu peke yake. Unashikana na Mungu peke yake. Kama kuna wengine watahitajika, atawavuta mahali walipo na atawaleta. Atawaleta your destiny helpers. Atawaleta destiny pillars. Praise the name of the living God. Atakupatia kibali. Nehemiah anasema, because the gracious hand of the Lord was upon me, the king granted me my request. Mkono wa Bwana wa neema ukiwa juu yako, kila mahali unapoenda unakubalika. Praise the name of the living God. Mahali wengine walienda wakakataliwa, wanauliza baadaye, ilikuwaje wewe ukapatiwa na sisi tulikatazwa ama tulinyimwa? Ni kwa sababu kuna mkono wa neema. Praise the name of the living God. Mkono wa neema ya Bwana unafanya unapata kibali hata mbele ya wafalme, na kile unachotaka unapatiwa. Kwa sababu gani? Nehemia alikuwa na maono ya kujenga ukuta wa Jerusalem. Hata kama ulikuwa umeanguka kwa miaka 150, Nehemia akasema hata kama kuna wengine waliotangulia na walishindwa, ninaamini nikiwa na Mungu nitatoboa. Akaanza kwa kuomba na kufunga kwa muda mrefu, na baadaye akaanza kuchukua hatua. Tumwambie kama Musa, ndiyo nimekubali maono ya kutoa hawa watu kutoka mikononi mwa Farao, mahali wamekaa kwa zaidi ya miaka 400, lakini ninaamini ya kwamba Bwana ukinituma na uwepo wako, hii kazi itakuwa rahisi, lakini kama hautaenenda pamoja nami, basi sitaweza kuondoka kutoka mahali hapa, kwa sababu tutashindwa njiani. Wakati uko na maono, unamtafuta Bwana, unatafuta uwepo wake, unamwambia Bwana, usipoenenda pamoja na mimi nitaaibika, nitashindwa, sitaweza. Ninajua maono ninayobeba ni zaidi ya kule nimetoka, ni zaidi ya masomo yangu, ni zaidi ya akaunti yangu, ni zaidi ya mshahara wangu, hata ni zaidi hata ya mawazo yangu. Wakati mwingine Mungu anakuonyesha a clear picture of your future, of your destiny. Na ukiangalia hata unashindwa kama hii inaweza kubecome a reality. But I choose to believe in the mighty name of Jesus. Wakati Mungu amenionyesha jambo, wakati Mungu ameninenea, ninachagua kuamini, ninachagua kumtegemea zaidi, ninachagua kujiachilia zaidi. I choose to throw myself in the mighty name of Jesus. Hey, Shakama Ganda, I have a vision in the mighty name of Jesus that we can move and walk with the glory of God in our time, because this is a promise of the word of God, that the glory of the latter church will be greater than of the former in the mighty name of Jesus. What do you see? If you can see it, God is going to fulfill it with speed, because he is a mighty God in the mighty name of Jesus. Can you see clearly in the mighty name of Jesus? God moving in the land in the mighty name of Jesus. Yes, there is power in vision in the mighty name of Jesus. May God raise men and women of great vision. Receive the grace to become a visionary in the name of Jesus. It is not about where you are. There is great power in your imaginations in the mighty name of Jesus. Reka maganda mazia.